Ehe, mkasema kwamba tutaimba mama, mbona? Ehe.
Unajua ilikuwa hivi.
Naam.
Huu wimbo baba alikuwa mtu mkali sana nyumbani.
Eh, ehe. Mkasema hata tutaimba tuhusishe baba tu.
Na tungemuimba hiyo wakati sidhani kama tungelala kwa hiyo tena.
Ah, mwenyewe mngetafuta baba.
Haya, so unajua ndio maana tutumie msemo wa mama.
Eh. Mhm.
Alafu hata unakumbuka wakati tulikuwa tunaimba, nilijaribu kutaji baba, sio ule wangu, ni ule wa baba.
Mhm. Ehe.
Yaani ule wa baba, Baba Mungu Mwenyezi, alafu na baba wa dunia, babangu sasa mwenyewe.
Ehe. Naam. Naam, nakupata.
Yeah, tulimaanisha hivyo, yaani wote tulimaanisha wote.
Naam.
Hatukuwa tunataka mzee ajue.
Ehe.
Yeah. Ni hivyo.
Okay. Ningependa tu sasa nyinyi mlichukulia aje haswa sasa hili jambo mlilichukulia aje? Hamkuweza kusema tunaachana na uimbaji.
Hatukuweza kusema tunaachana nayo juu Mungu kama alipanga tutaimba, lazima tutaimba.
Mm. Niulize kwamba okay, hiki ni kitu ambacho kipo like katika familia yenu kuna wale ambao wanaimba, kuna wale ambao wana vipaji vya uimbaji.
Hata papa mwenyewe alituambia alikuwa na kipaji.
Yule mwenye alikuwa anawakazie hata yeye anaweza angeja.
Yeye mwenyewe alisema.
Okay, wajua sasa natumai kwamba baba anakutizama pale popote alipo, na sijui ni kipi kile tu kuhusiana na vile alikuwa na gairi, sijui vipi unaweza mwambia baba wakati haswa wakati kama huu, maana hiki ni kipindi wasaa wako, haya ni masaa yenu ambayo mnastahili tu mkaweze kueleza chochote kile ambacho mtaeleza. Mtamwambia nini baba?
Tumwambia baba asiti kutuelewa, atuelewe kabisa.
Mm. Zaidi.
Saiti ajue Mungu unaweza soma shuleni na kumbe Mungu achapanga mapato yako kupatia huko shuleni.
Ehe. Mm.
Yeah.
Mhm.
Alikuwa amepanga mapato utapatia kwa talanta aliyokupa.
Katika talanta ile aliyokupa.
Sasa baba aelewe.
Natumai watazamaji wetu mnatupata vyema kabisa, mnatutizama na pale nataka niwaambie kwamba mtoto akiwa na kipaji kiweza kukipalilia jamani, maana vipaji vinalipa, vipaji vinalisha, na haswa mnapofuatilia mnaona kwamba wageni wangu wanayazungumza haya yote katika wasaa wangu hewani, wasaa wako hewani. Hivyo wasaa wako hewani inaweka wazi maneno, inaweka wazi vitu ambavyo wewe umekuwa unaviona ukivitenga. Hivyo S2SB, ninataka tu mkaweze kunieleza, sijui huu ni wimbo tu ambao mliweza kurekodi ama mna nyimbo zingine zile ambao mmerekodi na zile ambazo hamjaweza kuzirekodi?
Sasa hivi kuna wimbo ambao tumeutayarisha kwenda kurekodi kwa studio, lakini wewe unielewe mama ndio wimbo tulisharekodi.
Naam. O, tuseme kwamba mko tayari, mnahitaji mkaweze kuingia studioni mkaweze kutoa wimbo.
Yeah, wimbo ingine.
Nashukuru. Nashukuru sana. Okay, sijui ningependa tu pia mkaweze kutujulisha kwa wale waimbaji wengine waliweza wajua wakati popote pale umetoka kuna wale wa vijana ambao ni waimbaji pia. Sijui kule mmetoka kuna wale ambao ni waimbaji, wale ambao wana vipawa kama hivi vyenu. Yes.
Huko kwetu wako wengi tena sana.
Eh. Ehe. Ehe.
Wao pia
Mm.
kwa hii dunia maisha ni kung'ang'ana.
Okay, wewe unawaambia nini haswa? Utawaeleza nini? Utawaeleza nini?
Au tunawaeleza hivi.
Eleza
Mm.
Au tunakanga chini saa zingine tunazungumza nao.
Mm-hmm.
Lakini kulingana na nao nafikiria wanatani wakienda kwa studio kurekodi wimbo wanakuja na pesa nyumbani.
kwa wimbo pesa bana.
Wanafikiria kwamba tu wakipata wimbo waende studio kurekodi.
Yeah.
Wanakuja na pesa nyumbani.
Wanamaanisha watalipwa kule studioni ama nani atawalipa pale?
Wanalipa huko studioni wakuja na pesa nyumbani. Hata wakienda kurekodi wimbo wanasema twende turekodi alafu watukate kwa mshahara huko.
Wanakuja na pesa nyumbani.
Sasa mshahara ni atakupatia.
Hey. Hayo ni mambo ambayo mtazamaji natakana ukaweze kuyaelewa, maana tutakuwa tunaingia katika changamoto zile ambazo waimbaji wanapitia, na haswa huwa mnafuatilia waimbaji, mnaona yale ambayo wanayapitia. Nataka tu nyinyi mkaweze kutueleza mmekuwa katika uimbaji kwa sasa hivi muda upi?
Katika uimbaji tumekuwa
Mm-hmm.
karibu miaka 2.
Miaka 2.
Yeah.
Sijui wapo mmeweza kupata faida zozote zile katika uimbaji wenu. Labda umefaidika kitu fulani, umefaidika katika uimbaji, utueleze bwana Sylvester.
Faidika kwenye uimbaji,
Mm.
faidika labda unajua wimbo
Mm-hmm.
mara mingi made huanga ananiambia
Yes.
Wimbo waga ni maombi, mahubiri. So unajua mara mingi sana unaweza sikia wimbo mwingine uko na, yani uko na mahubiri fulani kindani.
Naam. Ambayo kuna mahubiri yale ambayo unayapokea.
Yeah, hadi unajua hizi nyimbo hata pia zimefanya mzae pia ameokoka.
Ehe.
Hiyo ndio unaona exchange.
So tuseme ya kwamba kitu kile cha maana kile kikubwa zaidi ambacho Steve na Sylvester mumeweza kukipokea hivi cha dhamana zaidi, mumehubiri Injili, mzazi ameokoka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hilo ni jambo nzuri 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 sana. Na upande wa malipo ningependa pia tukaweze kujua like upande wa malipo.
Yeah.
Sijui wapo kuna malipo yale ambayo umeanza kuyapokea katika hii kazi yenu. Hii sanaa.
Hii kazi yenyewe ukiamini iko na pesa.
Ehe.
Hii iko na pesa.
Ziko.
Yeah, pesa ziko.
Pesa ziko.
Ehe.
Ziko tena mingi sana.
Sasa
Zishaanza kuja ama bado?
pesa sinakuja, lakini sinakuja pole pole.
Eh.
Ni kama mmea ukipanda inamea pole pole. Sasa pesa inakuja.
Ehe. Ehe.
Na tuwezi tukasema pesa haikuja, hapo tutakuwa tunamkosea Mungu.
Okay, labda tu nikaweze kuuliza swali hili ya kwamba sasa kama nyinyi wana S2SB mnaweza pata kibali ama okay, hii ni kitu kama kikundi lakini ni wandugu wawili ambao mnaimba. Sijui kama mkipata mtu wa nje watatu wa nne mnaweza ungana mkaweze kufanya kazi ama ni nyinyi tu wawili ambao mnafanya hii kazi?
Mwena anahitaji kuingia katika S2SB ama kuingia katika hii group yetu, ako tayari.
Yupo tayari.
Yuko tayari kabisa.
Yeah.
Ehe. Kuna zile requirements tuseme kwamba atahitaji hiki, atahitaji hiki, atakuwa na hiki ama hamna kitu kama hicho. Atahitaji nini? Inamaanisha kwamba ndo mtu akaweze kuingia mkaweze kuwa na yeye, mtamuuliza kwamba awe na nini ama afuate ratiba gani, afuate kanuni zipi zile.
Hizo atanitafuta alafu tuongee, alafu yale ambayo nitamwambia tu ni yale tutayafanya.
Yale, okay. Mtazamaji unayapata hayo watawatafuta S2SB. Kienda kwenye YouTube utawapata. Labda tu mkaweze kutueleza like nyimbo zenu sasa hivi zinapatikana wapi na wapi? Maana kuna wale ambao wanatizama wanaona sijai sikia huo wimbo. Kuna mazungumzo kule nje. Sijui wanawapata kwa njia zipi nyimbo zenu hizi.
Hiyo wimbo una search kwa YouTube.
Naam. Unaenda pale YouTube.
Una search jina inaitwa Unielewe Mama.
Vile mimi mwanzo mtazamaji nimeweza kutafuta Unielewe Mama.
Unielewe Mama by S2SP.
Unielewe Mama imeimbwa na S2SB by S2SB.
Yeah.
Alafu unapata huo wimbo Unielewe Mama.
Yeah, utaupata huu wimbo.
Utaupata.
Kwingine kando na YouTube.
Kwingine ni kwa mtundo.
Pia pale kwa Mdundo.
Kwa mtundo.
Pia tukifika kule kwenye Mdundo una search.
Utasearch tu Unielewe Mama by S2SP. Yeah.
Pia unaanza kupokea huo wimbo Unielewe Mama katika ule mtandao wa
Yeah.
Wa mtundo
mdundo.com. Mtazamaji, natumai unapata vyema kabisa. Ingia pale kwenye YouTube channel. Tafuta S2SB Unielewe Mama. Utaweza kufuatilia, utaweza kusubscribe pale, utaweza kupenda ule ukurasa. Na pia wamesema kwamba kwa mdundo.com pia waweza kufika pale, utaweza kupata hawa vijana wangwana, hawa mandugu ambao natumai mnafuatana, sio?
Ya, tunafuatana.
Ambao wanafuatana na wanaimba, wana sauti zile nzuri nzuri kabisa. Niulize swali Bwana Steve ya kwamba sasa wewe hivi tuseme kwamba umefanyika uwe gavana, uwe gavana wa Bungoma. Sijui ni kipi kile tu ambacho unaweza ona kwamba unaweza kifanya cha kipekee, kile ambacho umeona gavana hata hajaweza kukifanya, utafanya kipi?
Mimi nikiwa gavana ningehakikisha kila mtoto ama kila mwanafunzi aliye kwa shule, kama kuna talanta ya kuimba, nitamsupport, ataimba na ataendelea na masomo yake, pia atasoma.
Yeah, lakini
Mwena ni msomaji atasoma.
Kidogo tu unamaanisha uwe gavana, utaangalia uone waimbaji, maslahi ya waimbaji wanaimba nyimbo zao akiwa shule.
Yeah. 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 Akiwa shule mwena ani ninaangalia ratiba yake, yani
Unaangalia uwezo wake, anaweza imba ama anaweza soma.
uwezo wake, anaweza imba ama anaweza soma. Kama anaweza soma,
Unamtoa kwa uimbaji.
kama anaweza soma atasoma, na kama ana talanta ya kuimba nitamsupport ataimba.
Ataweza kuimba.
Na kama anaweza soma na kuimba.
Pia Sylvester ameweza kuwa na jambo alikuwa anaongezea pale, labda ukiweze tukueleza mtazamaji. Kipi kile ambacho utafanya cha kipekee umefanyika kuwa gavana?
Unajua umefikia upande wa gavana, nikakumbuka MCA wetu alitusupport.
MCA. Anaitwa nani huyu MCA?
Ya, anaitwa Sifuna Valence.
Sifuna Valence.
Natoka nini huko, sijui anaitwa aje.
Natoka Matibu.
Side za Matibu huko. Sasa tulienda huko wenyewe, unajua hakutufukuza. Yeye alituambia wacha nijipange nione chenye nitakuwa nacho kidogo Nitawasaidia.
Nitawasaidia.
Yaani hata aliamua kusimama nasi.
Oh, kuna wakati ameweza kuwa support, kuna pahali ameweza kusupport.
Yeah.
Hayo ni mambo mazuri.
Yeah, unajua.
Sasa wewe nawe tuseme kwamba ufanyike katika hicho kiatu, uwe MCA. Ni kipi kile ambacho utaona ya kwamba MCA hajafanya ukaweze kukifanya?
Chenye MCA
Chenye utafanyia watu, utafanya kitu kile tu ama niulize basi, okay, tuende katika kile kitengo cha rais. Tuseme ya kwamba Sylvester leo ni rais. Steve leo wewe ni rais. Ni kipi kile ambacho utakifanya?
Nikiwa rais, naweza nikajenga vyule na nisaidie.
Nataka kitu kile cha kipekee kile ambacho unaona kwamba rais hajafanya, ukaweze kukifanya, utafanya kipi?
Naona ni kama siasa, siwezani na siasa. Sijui taratibu za siasa.
Ona, wewe ungekuwa rais, ungeona tu kwa
Ehe. Wewe sasa, wewe tuseme ya kwamba we Steve, we ni rais. Ndio nauliza kwamba utakifanya kipi?
Mimi nikiwa rais.
Ehe, sasa hivi we ni rais. Ehe.
Sasa hivi mimi ni rais. Kila mmoja aliye na talanta nitamsupport. Hiyo tu.
Wajua Kenya ni kubwa zaidi. Sijui ukisema kila mmoja utaweza kumsupport.
Aliye na nitajaribu. Najaribu kila mmoja apate haki ambayo anahitaji katika maisha yake.
Utafanya juhudi.
Lazima yule anayehitaji kitu lazima ataipata.
Asante, nashukuru sana. Okay, mtazamaji wetu, naona muda unayoyoma, muda unasonga, unatupa kisogo. Kipindi chetu cha Wasaa Wako Hewani. Wasaa Wako Hewani ni kipindi ambacho kinakukujia kila siku ya Jumamosi, wasaa kama wasaa wa saa 8. Wasaa wako tu ni sauti, kila mmoja anatoa sauti kwa kwenye nchi yetu kijumla, kwenye taifa. Unatoa sauti yako kwa Wasaa Hewani. Hivyo Wasaa Hewani haichagui, haibagui. Penzi mtazamaji, ningependa tu tunaingia katika kipindi cha mwisho ambacho tunasema kwamba kipindi kile cha Lala Salama, ambacho nitakuwa nauliza hawa waimbaji, hawa wageni wangu wa siku ya leo maswali. Wakaweza tu kutueleza. Maana lazima kuna changamoto zile ambazo wameweza kuzipitia. Kuna hali zile ambazo wameweza kupitia, wakaweza kutueleza. Labda tu mtueleze zile changamoto zile ambazo mmeweza kupitia katika uimbaji wenu. Ya kwanza.
Changamoto ya kwanza ambayo tumeipitia.
Naam.
Katika kurekodi hiyo wimbo wetu ya kwanza. Changamoto kali sana.
Kali kabisa.
Kali kabisa.
Hata mtazamaji atashtuka.
Nikikueleza hata hutaamini. Ungeona wakati ule.
Kama mwenye ananuia kuimba atasema hata uimbaji ukae.
Utasema ukae, lakini unachikaza tu. Changamoto ambayo tumepitia katika kurekodi wimbo wa kwanza.
Naam.
Hata hatukuwa tunajua studio ni wapi.
Hamkujua njia. Oh my God. Hey, hamkujua studio njia ni wapi.
Hatukujua ni wapi.
Watu wanaanza kwa njia ipi ndio wanaimba? Ehe. Alafu
tena tukijaribu kufuatilia kabisa, mtu anatuambia ati kurekodi wimbo utauza shamba hata.
Kurekodi wimbo utajiuza hata we mwenyewe.
Ati sasa Utauza nini ndio?
Achana nayo. What?
Na nikiangalia huko nyumbani kwenu hata
ukiangalia shamba lile mpo ndani Uone hata utauza wapi.
sioni hata. Tukanyamaza.
Labda uze nyumba nyumbani.
Sisi tukamwambia ile mpango ile Mungu alipanga lazima itatendeka.
Itatimika. Amen.
Sasa hali ya pesa kupatikana kwenda kurekodi wimbo studio ni tulikuwa tu kuchomako makaa.
So okay, mwanzo umesema ya kwamba kwanza discouragement.
Yeah.
Watu waliweza kuwa discourage. Walisema achana nayo Steve, achana nayo kabisa.
Achana nayo.
Hiyo ni changamoto ya kwanza. Labda utueleze pia changamoto ya pili ambayo ulipitia yenye uliona ya kwamba hautawezana nayo.
Changamoto ilikuwa tu mingi. Lakini kutoa huu wimbo tulitoa mchanga, tukiuza kwa roll, tukiuzia maroli. Sasa unajua tukipata pesa, unajua tukafanya fanya hivi. Lakini nikasema, nikauliza mwenzangu bana, sasa unajua hii wimbo utatoaje hii wimbo? Nawezaje tuende turekodi na hatujui hata studio pale iko.
Okay, so unamaanisha kwamba changamoto ya pili ni pesa.
Yeah.
Fedha.
Fedha.
Hey. Yaani hakukuwa na pesa mpaka mkaingia kwenye pale kwenye mchanga, mkaanza kutoa mchanga.
Maji, kwa maji.
Kwenye maji pale. Anza kutoa mchanga.
Yeah.
Toa mchanga.
Tulitoa mchanga.
Unielewe mama. Unielewe mama.
Hiyo tu.
Hivyo tu.
Mambo kama hayo.
So siku ingine ilikuwa Sunday.
Naam.
Saa ilikuwa karibu na redio na tulikuwa kwa shamba.
Naam.
Saa tukasikiliza huyu msanii alikuwa kwa redio anajiita Topista. Sijui anaitwa Topista, anatoka hapa Kanduyi. Saa vile tulipata namba yake, akatuambia twende tuzungumuze.
Ehe, mkaweza kuzungumza muone vile mambo inakuwa.
Yeah, tukajaribu kumfikia.
Naam.
Sasa akatuambia, unajua hapo tulikuwa tumefikisha, unajua pesa ngapi? 3,000. Sasa vile tulienda, alikuwa anataka twende kwa producers. Sijui anajiita nani?
Timo.
Timo. Sasa Timo hakuwa. Akasema tuende kwa Andrea, Andrea hakuwa. Hizo pesa tukarudi nazo.
Kasema sasa acha.
Twende. Tukaenda nyumbani.
Naam.
Alafu mara ya pili tukarudi huko. Akasema acha tuende tujaribu kwa Andrea. Kwanza akasema, lakini mko na roho ya kuimba, yaani mnaona,
Naona mnaweza jaribu.
Mnaweza mkajaribu kuimba.
Naam.
So unajua after hapo ndio akatupeleka kwa studio. Na hatukuwa na pesa yenye
inatosha.
Inatosha.
Naam.
So unajua tukaenda tukaongea na Andrea, producer Andrea, akaturekodia wimbo, alafu ikabaki pesa kidogo.
Kasema, "Bwana producer, we tukupe kitu kidogo, hata ikishindikana, shati tutauza, tutapea viatu tutauza, nini tutauza, tunataka kuimba."
Yeah.
Okay. Sawa, ningependa tu tukaweze, sasa hilo umesema ya kwamba mwanzo ilikuwa watu kuwa discourage, la pili umesema kwamba ilikuwa tatizo la fedha. Changamoto ingine?
Changamoto ingine ilikuwa ni vile tulienda huko kurekodi wimbo. Si tulienda na hiyo pesa tukarudi mara ya kwanza. Vile tulienda na hiyo pesa ikakuja nyumbani, yaani wakati pesa inapatikana mnapanga mwende mrekodi wimbo na shida inatokea.
Yaani wakati, na huyu shetani naye ni muongo.
Yaani umepanga unaenda, alafu shida inatokezea.
Yaani wakati mmepanga mambo na nyinyi mnaimbia Mungu. Wakati mmepanga kitu kiko tayari kinakuja.
Hata wakati tulienda kurekodi hii wimbo, stima nyumbani ikalipuka kwa post. Yaani wakati pesa inapatikana sasa hivi,
Wakati pesa zipo, mambo mengine, hiyo tunahitaji neema ya Mwenyezi Mungu. So hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinawazuilia, vinawazuilia. Ningependa tunapomalizia ukaweze kueleza mtazamaji, labda mnapatikana kwa njia ipi, huenda nambari ya simu, mkaweze kupea yule mtazamaji ya kwamba atawapata aje kama S2SB. Kuna yule ambaye anasema kwamba mimi nahitaji collabo. Nataka hawa vijana, maana kuna jumbe ambazo nazifuatilia hapa, watu wanatumatuma jumbe, na wanasema ya kwamba S2SB mnafanya kazi nzuri sana. Unielewe Mama ni wimbo mzuri sana. Ehe, mwenyewe anasema kwamba mi nataka kufanya kolabo na nyinyi, sijui iwapo mtanipa kibali. Ehe, huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa Videlis. Videlis anasema kwamba S2SB, hata nami nahitaji kuimba, nataka niingie studio nirekodi. Ehe, mwingine anasema nini hapa? Hii ni ya M-Pesa ama ni nini? Hizo ni jumbe tu ambazo mpenzi mtazamaji tunazifuatilia na tunaziona. Hivyo nataka tu katika mitandao za kijamii ama sehemu zozote zile, mnapatikana kwa njia ipi?
Kwa mtandao tunapatikana katika kusearch wimbo
popote pale ambapo mnapatikana, uambie mtazamaji, mwambie mnapatikana kwa njia ipi?
Katika mtandao, kwa mtandao tunapatikana Facebook. Una search Steve Sifuna utatupata hapo. Tutawasiliana kupitia Facebook hapo.
Kwenye, katika mtandao wa Facebook.
Yeah.
Utatafuta pale
Steve Sifuna.
Steve Sifuna.
Yeah.
Ehe.
Yaani hivyo tu haga natumia.
Oh, mna share, mnatumia moja. Nyinyi mandugu kweli. Ehe. Kwa njia ingine kando na Facebook?
Hata anaweza kupata kwa simu.
Ehe.
Ama Namba ya
Labda tu mkaweze kupea mtazamaji kupitia hii kamera, mkaweze kuwapa nambari zile za simu.
Namba ya simu ni 07 06 78 90 68.
Naam.
68.
Labda urejelee tu.
Ni 0706789068. Ni hiyo namba.
Mara ya mwisho.
Ni 070678 90 alafu 68.
8 9 0 6 8.
Hao ni wana S2SB na WhatsApp, Instagram.
WhatsApp hiyo simu ya WhatsApp bana nilikalia bana.
Usanii una gharama. Yaani uliweza kuikalia.
Nilikalia bana.
Nilikalia.
Usanii una gharama jamani.
Nikali sana.
So pale hamna, najua Mungu ni wa kuleta na Mungu anaenda kuleta zaidi na zaidi. Naam, hivyo nataka tu tunapomalizia mkaweze kuambia